Ameshinda goli moja dhidi ya Mtibwa Sugar. Hapa tupo na mchambuzi AllyKamwe. Mambo vipi kaka?
Fresh fresh brother.
Game umetazama mwanzo mpaka mwisho.
Yeah, game tumetazama mwanzo mpaka mwisho ndugu yangu.
Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa na pressure kubwa sana. Imechukua takriban dakika 45 za kipindi cha kwanza. Benchi la ufundi la Yanga na wachezaji wa Yanga kucheza kwenye mchezo wao kwa maana ya kuimeza hiyo pressure ambayo ilikuwa nje ya uwanja. Unafahamu Yanga ameingia kwenye mchezo huu akiwa hajashinda michezo miwili iliyopita nyuma. Kwa hiyo pressure ambayo ilitengenezwa nje ilikuwa kubwa sana. First half kuona timu ilikuwa inacheza kwenye mpango wote. Timu ilikuwa inakimbia sana lakini ulikuwa huoni mipango kwenye kiuchezaji. Second half at least pressure ilishuka, mipango ikaanza kutengenezwa na sababu alizozifanya mwalimu Cedric Kaze kimsingi zimekwenda kuwa na impact kwenye mechi. Unajua kwa mtu ambaye anafuatilia Mtibwa Sugar hasa kwenye center back zao pale nyuma ni mabeki ambao wanapenda kutumia sana nguvu. Dickson Mbieka ni mabeki ambao wakipata striker ambaye anasimama na anapenda kuwapa ushindani wa nguvu, wao huwa wana enjoy. Kwa hiyo kwa Cedric Kaze kuanza na Michael Sarpong na Ditram Nchimbi ni kama aliwapa kile ambacho mabeki wa Mtibwa huwa wanakipenda siku zote ukipata akiwa kwenye mechi. Second half kuingia kwa Fiston Abdulrazak na Farid Musa kabla ya kuja Carlinhos ambaye alikuja kuamua mechi, alikuja kuwa na plan tofauti. Alikuja kuwafanya mabeki wa Mtibwa sasa waanze kukimbia kukava zile space ambazo alikuwa anazitengeneza Fiston Abdulrazak. Kwa hiyo kuwa Fiston Abdulrazak anaweza kucheza kwenye channels ikamsaidia pia Tuisila Kisinda kuona nafasi na kuvamia mara moja na kutengeneza assist ambayo Carlinhos ametumia vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema mechi ya leo sana sana benchi la ufundi la Yanga limeplay part kubwa sana kuweza kusoma mchezo kipindi cha kwanza and then kufanya marekebisho mazuri ya kiufundi na kuweza kuisaidia timu kupata point tatu.
Tumeona Yanga msimu wa kwanza wa ligi walianza vizuri, timu inashinda, wana spirit, lakini kile kitu kwenye raundi hii ya pili kama kuna upepo umekata. Unafikiri Yanga huu upepo umetokana na nini?
Yanga haijakata upepo. Kitu ambacho kimeongezeka raundi ya pili ni pressure ya kuelekea kwenye ubingwa. Unajua tayari mpinzani wa Yanga kwenye race ya ubingwa Simba ameshaanza kushinda mechi zake zamani za viporo, na ukiangalia kimahesabu Simba atakuja kuwa juu ya Yanga. Kwa hiyo mara nyingi timu kama Yanga ambayo ndio inaanza kusukwa, ina mwalimu mpya, hana muda mrefu kwenye timu, ina baadhi ya wachezaji wengi wapo kwenye kikosi cha kwanza, kuhandle hiyo pressure muda ambako mpinzani anakuja nyuma huwa ina struggle. Kwa hiyo haikuwa imekata upepo, ila pressure ilikuwa kubwa sana. Sasa wakaanza kutoka katika mipango ambayo walikuwa nayo raundi ya kwanza, lakini bado wanacheza vizuri na wameonyesha kwamba kama wanatulia na kucheza bila pressure, Yanga ni miongoni mwa timu nzuri sana msimu huu.
Kwa kiwango ambacho ameonyesha Carlinhos katika mchezo wa leo, una lipi la kumshauri labda Cedric Kaze angeweza kumwanzisha katika mechi zinazofuata katika na first 11?
Carlinhos amecheza vizuri kwenye mchezo wa leo, lakini unajua sometimes hizi games na depend na game plan ya mwalimu ambayo inatokana pia na mpinzani unacheza naye. Huenda amecheza vizuri leo kwa sababu Mtibwa alikuwa na aina ya mabeki ambao wanampa hizo nafasi za kuzitumia, lakini mechi ijayo huenda akapata wapinzani wengine ambao wakampa changamoto. Kwa hiyo inabakia kuwa kwenye benchi la ufundi kuanza kusoma na kuelewa wapinzani ambao wanacheza nao and then kuwa na choice tofauti tofauti kwenye bench. Kama Carlinhos atatarajia kwenye mpango wa mechi inayofuata, anaweza kuwa na msaada. Sababu ameprove ni mtu ambaye ana brain ya kuelewa mpira na anaweza kutumia nafasi kuweza kuamua matokeo.
Yanga wafanya nini sasa wakati huo wanaangalia wapinzani wao Simba, nao pia gari lao wameliwasha. Unatakiwa nini wakifanya sasa hivi kuelekea katika safari yao ubingwa?
Yanga anatakiwa ashinde mechi zake. Yaani Yanga hamna namna ambavyo anaweza akamfikiria Simba kama ashinde mechi zake. Anatakiwa awekeze nguvu kubwa sana Yanga kushinda mechi zake, kuondoa pressure ambayo ipo kwenye timu. Yanga kama atapata nafasi ya pili msimu huu ni biggest achievement kwao. Kwa hiyo wanaweza kuanza viongozi kuanza kutoa hiyo pressure kwa wachezaji kwamba sawa tuna demand kuchukua ubingwa, lakini tusicheze katika pressure ambayo pengine itatutoa katika malengo tuliokuwa nayo. Yanga hii kama itacheza bila pressure, wachezaji wakarelax, wakaondolewa pressure mashabiki nje ya uwanja, wanaweza wakafanya vizuri zaidi ambavyo wanafanya hivi sasa. Kwa hiyo ni kiasi cha wao kufocus na mambo yao kwanza kabla ya kuifikiria Simba. Wakianza kuongeza pressure ya Simba kwenye safari yao, huenda mambo yakawa magumu sana mwisho wa msimu.
Blaza Ali, ligi unaionaje ya mwaka huu?
Ligi imekuwa tamu, ligi imekuwa tamu kwa maana ya zile ngazi tatu kwenye msimamo, kwa maana ya watu ambao wanawania ubingwa, watu ambao wanawania kubakia kwenye ligi, zile nafasi ya 4 tuseme mpaka ya 10, na kuna vita pia ya kushuka daraja. Ukiangalia tofauti ya gap kwenye hizo ngazi tatu sio kubwa sana. Kwa hiyo inaongeza ushindani, inaongeza changamoto kwenye ligi ambayo inaweza kutusaidia vile vile Kuja kupata bingwa ambaye amepitia changamoto kidogo za kutosha kwenye msimu. Unajua ukipata bingwa ambaye anachukua msimu ubingwa msimu bado mechi 5, mechi 6, tofauti ya gap ni pointi 10 kuendelea, inakuwa haina ladha nzuri, na yule bingwa pia anakuwa hapati changamoto nzuri zinazomsaidia katika michuano ya kimataifa.